Now, the government has condemned political leaders calling on tourists to avoid Kenya over alleged security concerns, terming it unpatriotic and an attempt to sabotage the economy. Now, government spokesperson Isaac Mwaura says the country remains stable and secure for business, even as he addressed other key issues, including Mount Kenya unity, tax amnesty, and disaster preparedness. Let's listen in.
Susia utalii itakuwa inamuumiza mtu fulani. Ni sisi sote ambao tunaathirika. Ni sekta ambayo inatupatia kipato kikubwa zaidi kwa sababu ya vile Wakenya wanafaidika. Tumekuwa na ile free visa ambayo watu wanaingia hapa na tumefaidika sana. Tumeongeza wale watu ambao wamekuja kutalii Kenya ni milioni 7.9, wakiwemo milioni 5.2 ambao ni Wakenya wenyewe. Sasa tukiwaambia watu wasitalii, ni kuambia Wakenya pia wenyewe wasiende kujivinjari na nchi tunayo nzuri zaidi, ambao wa kutoka nje milioni 2.7 ambao wamekuja. Wakati tulichukua usukani kama serikali walikuwa wanakuja milioni 1.4, 4.8 million. Sasa itakuwaje wewe mwenyewe kama kiongozi ama wale viongozi wengine ambao wana azma wanasema wana azma tofauti tofauti, utawezaje kusorotesha uchumi kwa kuambia Wakenya wasiingie kwa kisingizio? Na kama kuna mambo ya kutokuwa na usalama, wizara husika ipo na pia jeshi letu la polisi. Kwa hivyo watajataja watu wanatajataja sijui kuna watu walibakwa, sijui wengine. Kama kuna ushahidi wa kutosha, jameni, uletwe wazi, uletwe wazi. Oh, sijui kama kuna mtu yoyote ambaye ameathirika kutokana na vurugu, watu wache asasi za dola ziweze kufanya upelelezi, lakini sio kuchochea watu na kadhalika. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu zaidi. Na pia tumeona pia watu wengine wanakuja hapa nchini wanakuja kuongea maneno ambayo hayako. Kuna huyu actress anaitwa sijui Skai Jackson anakuja hapa kusema ati watu hawana vioo. I mean, hata kama unataka kujitafutia umaarufu, ile mambo ya kuwa tulikuwa tunaonyesha watu, unaona vyombo vya habari zinasema za huko nje kwamba ati watu wa Afrika wote ni maskini, hiyo ilipitwa na wakati. Tuko katika mfumo mpya wa kwenda kuwa first world, ndio tunasema dream ya Singapore. Kenya ni nchi ambayo imesonga mbele zaidi. Hata uliona juzi Mheshimiwa Rais William Ruto akiwakilisha nini Afrika nzima katika mkutano wa G7. Nchi ambayo uchumi wetu ndio bora zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, watatu katika bara la Afrika. Sarafu yetu iko strong kabisa. Watu wetu wanakimbia mbio, wanashinda. Tuko na kahawa, tuko na parachichi sasa hivi, tuko hata na majani chai. Nchi ambayo